Majina yangu ninaitwa Linah Ngina Musyoka. Mimi nimekuwa mfanya biashara, nilikuwa nafanya biashara Nairobi hadi mwaka wa 1997. Katika ile harakati ya kutafuta shamba ya kununua, ndio nilikutana na mama huyu anaitwa Mbenteta. Akanielekeza mahali pazuri naweza pata shamba. Tukakuja nikatafuta shamba, nikapata shamba kubwa, nikanunua. Alafu sasa nikaanza maisha sasa ya kujenga na kuadjust maisha ya kukaa nyumbani. Hii mvua ingine juu ilifanya mzuri na mimi nilikuwa nimejikaza, nilikuwa nimetengeneza eka 10 za kulima sasa. Na Mbenteta akanihakikisha atakuwa na mashini yenye itaweza kusaidia. So mimi nikajikaza na nikalima. Ilikuwa ni kulipa pesa mpaka hata ukikuja kutengenezewa hiyo ndengu, ukipata hiyo ngunia moja unaona ni hasara, haikukuwa na kitu. But last time vile Mbenteta alileta machine, hata nilifurahia juu hatukutoa moja moja, ilikuwa ni kung'oa yote. Unang'oa na miti, sasa unaenda unaanika. Ukianika ikikauka within 30 minutes ngunia 10 tulikuwa tumeweka. So nilikaa hapo na nikaona na kumbe kazi inaweza kuwa rahisi, na nikafurahia. Sasa ninafurahia ukulima. Ile kitu ingine katika maisha yangu vile nilikutana na Mbenteta, hata wacha tu si ukulima peke yake, alinipokea huku na akanifundisha kukaa na wamama. Tunakutana na wamama, hata tunakutana na wamama wengine, tunatengeneza hata chama kidogo, tunanunua hata masahani, masufuria. Nyumbani ukifika nyumbani unapata hata nikitoka Nairobi sikuwa na vyombo. Saa hii kwangu kumejaa kila kitu. Yaani tunafanya tu vitu ndogo ndogo na wamama wengine tunasaidiana. Mbenteta ameniinua sana kimaisha.